8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Official Vunja Bei mji kasoro bahari imezinduliwa na niwaambie Watanzania, ni juhudi zangu za tajiri ndio maana nimeletea duka hili. Acheni ujuaji.
Sio sauti inafanya ndani.
Haina shida shehe.
Nianze. Nianze. Funga mlango wewe. Nianze. Kwa majina naitwa Musa Kilakala, ndiyo mkuu wa wilaya ya Morogoro. Leo tulikuwa tuna zoezi la kuzindua rasmi duka la kijana mwenzetu, ndugu yetu ambaye anapambana kwelikweli kuwekeza katika nchi yetu, na maduka yake ni maduka yanayofanya vizuri sana katika nchi yetu. Leo watu wa Morogoro tumefikiwa, Vunja Bei ametufikia. Nichukue fursa hii kwanza kumpongeza kwa namna ambavyo anajituma kutuletea nguo katika nchi yetu na katika wilaya zetu. Lakini kipekee nimshukuru sana Daktari Samia Suluhu Hassan kwa mazingira mazuri anayoweka kwa wawekezaji wa ndani kwa maana ya wazawa na wawekezaji wa nje ya Tanzania. Hii ndiyo matokeo yake. Leo Fred Vunja Bei amekuja kuwekeza Morogoro ni kwa sababu Morogoro yetu ina amani, wananchi wake wako shwari, ndio maana amekuja kuwekeza. Tumepata duka kwa niaba ya wananchi wa wilaya ya Morogoro. Kwa watu wa Gairo, watu wa Kilosa, watu wa Malinyi, watu wa Mvomero, wote watakuja hapa kununua nguo. Na habari njema nataka niwape watu wa Morogoro na wakazi wa nje ya Morogoro. Mkija Morogoro sasa msije na mabegi. Kwa nyie mnayopanda SGR na mnayopanda mabasi, nguo mtazikuta dukani kwa Fred Vunja Bei. Ziko nguo za kusasa kwa bei inayoeleweka na ni nguo quality kabisa. Masharti tumempa Vunja Bei mawili. Moja ni kwamba nguo anazouza wilaya yetu ya Morogoro ziwe nusu bei na ziwe quality. Hilo tumekubaliana naye. Lakini katika maduka yake hatujaona jezi za Yanga. Kwa hiyo tumemwelekeza watu wa Morogoro, sisi ni Watanzania, tuone jezi zote za Simba na za Yanga na za Azam, za timu zote. Lakini kwa usikivu wake amesema sasa jezi za wananchi zitaanza kuuzwa hapa Morogoro. Kwa hiyo nikupongeze sana Fred Vunja Bei kwa namna unavyojituma, unavyotuletea mizigo yetu, unaifungua Morogoro. Morogoro yetu inafunguka. Lakini niwaambie watu wa Morogoro na watu wa nje ya Morogoro, najua wengi mmetoka nje ya Morogoro leo kwa ajili ya uzinduzi wa jambo hili. Ziko faida kubwa katika wilaya yetu ya Morogoro. Nyinyi Dar es Salaam tunajua ni wanunuzi wazuri wa vyakula vyetu, lakini Mwenyezi Mungu ameibariki ardhi ya Morogoro. Hakuna chakula ambacho hakikubali katika wilaya yetu ya Morogoro. Kwa hiyo nitumie fursa hii sasa kukuomba Fred Vunja Bei uangalie pia fursa uje kuwekeza katika kilimo katika wilaya yetu ya Morogoro. Fred Vunja Bei oye!
Mheshimiwa Mkwela, kwa nini umesisitiza swala la Fred Vunja Bei auze kwa bei ya chini zaidi? Tumeona speech yako umesisitiza sana kuhusiana na issue ya auze bei ya chini zaidi kwa wakazi wa Morogoro.
Kwa sababu watu wa Morogoro tuna bahati kubwa na mzunguko wa biashara Morogoro ni mkubwa zaidi. Akiuza kwa bei ya chini atahangaika mwenyewe kwenda na safari za China ama sehemu yoyote ambayo anachukua mzigo. Sisi tunataka hapa iwe anaweka anaondoka, anaweka anaondoka, kwa sababu wakazi wa Morogoro kawapunguzia safari za kwenda Dar es Salaam, na wakazi wa wilaya zingine ambazo ziko katika mkoa wa Morogoro kapunguza safari za kwenda Dar es Salaam. Tuna SGR, tuna mabasi. Morogoro ndio mkoa pekee ambao unaweza ukafika kwa baskeli, unaweza ukafika kwa magari, unaweza ukafika kwa bajaji, unaweza ukafika kwa pikipiki, kutokana na miundombinu yake ambayo Daktari Samia Suluhu Hassan amejenga katika wilaya yetu ya Morogoro. Kwa hiyo akiuza nusu bei, ataupiga mwingi.
Ukiwa kama kiongozi umepata nafasi ya kuingia dukani, tuambie, na watu wa Morogoro wanatamani kusikia kutoka kwako.
Umeona kitu gani na wewe kitu gani ambacho kimekuvutia kwenye upande wa nguo na wenda leo umeondoka nazo na zimekuvutia kweli kweli duka la Vunja Bei?
Unajua, ukienda kwenye maduka ya Vunja Bei, jinsi ambayo unaweza ukadhani ukainunua kwa shilingi 70,000 mpaka 80,000 kwenye maduka yake, na kitu quality OG unapata kwa shilingi 10,000. Si unanielewa? Kwa hiyo ni vitu ambavyo wananchi wa Morogoro watajidai na kujinafasi katika maduka ya Vunja Bei. Lakini niwaombe wauzaji nguo wengine waje kumchagiza bwana Vunja Bei, kwa sababu Vunja Bei atapata hela nyingi sana hapa Morogoro na atauza kweli kweli.
Mheshimiwa, labda hii ni fursa kwa wafanyabiashara. Najua Fred Vunja Bei ni mfanyabiashara mkubwa na wakati mwingine huwa tunamuona anazungumza madini yake. Labda pengine unawaasa nini wafanyabiashara wa mkoa wa Morogoro, kwa maana wajifunze kwa namna gani kupitia Fred Vunja Bei?
Kikubwa ni kupambana, tuache tu majungu. Unajua, ukimwona kijana mwenzio anapambana, we mshike mkono ama uliza namna gani ambapo anafanikiwa katika hatua zake. Unajua tatizo letu sisi wengine kama vijana, tukiona vijana wanafanya biashara tunaletea chuki ama unaanza kudadisi zaidi, wakati mwenzio anapambana halali na tunamuona nchi za watu anachukua mzigo analeta anauza, lakini huyu bwana sio mchoyo kama kiuchifu, anachokipata na gawana na wenzake. Na ndio maana unaona watu wengi wamekuja hapa kwa sababu anaishi nao vizuri, mbali na kuuza katika hizi biashara, lakini pia na tamaduni, taratibu za kurudisha kwa jamii.
Okay. Okay. Mheshimiwa, tuambie kuhusiana na jinsi ambavyo tunafahamu pia sasa hivi tuko katika mchakato wa daftari la wapiga kura wa kudumu. Labda limefikia wapi mpaka sasa kwa mkoa wa Morogoro?
Kwa mkoa wa Morogoro daftari limeanza jana kama lilivyoanza nchi nzima, na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan amezindua jana Chamwino, na wakazi wa Morogoro wameanza kujiandikisha jana. Hali ya usalama na utulivu katika mkoa wetu wa Morogoro iko vizuri, wananchi wanajitokeza kwa wingi mno. Jana tumepata wananchi wengi wamejitokeza, na tunatarajia weekend hizi kwa maana ya Jumamosi na Jumapili watu hawako makazini, watajiandikisha zaidi. Nitoe wito kwa makampuni mbalimbali kwa siku za Jumatatu, Jumanne wawaruhusu watumishi wao katika maofisi yao ili waende wakatimize haki ya msingi ya kujiandikisha ili wapate fursa ya kupiga kura tarehe 27. Na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan jana ametuambia kwamba tarehe 27 itakuwa ni siku ya kazi, lakini kwa mama yule na mapenzi yake ya kupenda demokrasia, na amekuwa kinara wa demokrasia ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania, ametangaza tarehe 27 ni siku ya mapumziko. Kwa hiyo kila Mtanzania atakayejiandikisha katika siku hizi atapata fursa ya kupiga kura tarehe 27 bila kisingizio chochote. Twendeni tukachague viongozi wa serikali za mitaa ambao watatuunganisha kwenye mitaa yetu, ambao watalinda amani, wataipigania amani katika maeneo yetu. Twendeni tukachague wenye viti wa serikali za mitaa ambao wataungana na Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kuleta maendeleo katika mitaa yetu. Lakini twendeni tukachague wenye viti wa serikali za mitaa wataona uchungu miradi yetu ya maendeleo. Tusichague wenye viti wa serikali za mitaa kazi yao ni kuuza mashamba, kuuza ardhi za vijiji, kuuza ardhi za mitaa. Hao watatukwamisha kwenye maendeleo yetu na mchakato mzima wa Tanzania unataka kwenda. Twendeni tukachague wenye viti majasiri, wenye viti wenye kujitambua, wenye viti ambao wanaweza kushirikiana na watu, wenye viti ambao wanaweza kuhimiza na kusimamia miradi ya maendeleo, lakini wenye viti ambao wanaweza kukaa na wenzao kujadili na kuona namna bora ya kuendelea kuilinda na kuithamini amani ya Watanzania.
Mheshimiwa, ulikuwa UVCCM, nakumbuka kipindi hicho cha nyuma, na sasa hivi wewe ni mkuu wa wilaya. Ndugu yetu Fred Vunja Bei pia naye alikuwa anajaribu jaribu kuingia kwenye siasa, labda pengine unamuona wapi katika nafasi ya siasa?
Mimi nilikuwa mwenyekiti wa vijana Dar es Salaam 2017 2022. Fred Vunja Bei ni mdau ambao mbali na kuwepo kwenye biashara, basi kama sisi vijana wa Dar es Salaam alikuwa anatusapoti kwa asilimia kubwa kutimiza ndoto za Chama cha Mapinduzi na kutimiza ndoto zetu kufika katika malengo. Lakini Fred Vunja Bei, baraza letu chini ya Kheri James tulimteua kuwa mwenyekiti wa kamati ya uchumi. Tuliamini mawazo yake, fikra yake, anaweza kushirikiana na vijana kuinua uchumi wa vijana kufika mbele zaidi. Future yake ni aendelee kupambana. Fred ni mtu mzuri ambaye anaunganisha watu, anasikiliza watu, ana nidhamu. Inshallah, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, siku moja Mwenyezi Mungu atampangia linalomfaa.
Okay. Mheshimiwa, hili swali sasa linaweza kuwa la kizushi. Hongera sana, tumeona pia kwenye stage pale ukijaribu kuperform baadhi ya ngoma za wasanii wa Bongo Flava. Umekuja kama mgeni rasmi leo. Fred Vunja Bei labda pengine amekusupport kwa namna yoyote kuja kuperform?
Kama tumelipia show.
Amelipia show.
Mimi ni mkuu wa wilaya ya Morogoro. Fedha anayonilipa Dr. Samia Suluhu Hassan inatosha. Kwa hiyo mimi nimekuja kusapoti kazi yake kama kijana mwenzetu, Mtanzania mwenzetu anayepambana katika maeneo mbalimbali kukuza uchumi wake na kukuza uchumi wa Tanzania.
Okay. Sawa, tunashukuru sana mheshimiwa.
Asante sana.
Haya.